Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.
Wewe bwana, huko hamna kupokelewa mabegi?
Huko sisi tuko kwenye tuko na share.
Karibuni.
Asante, vipi hali zenu?
Njema. Njema kabisa.
Ndio bwana.
Karibu.
Tuta.
Ndio.
Vipi hali?
Habari za siku.
Alhamdulillah khair.
Pole na shughuli safari.
Katibu karibu.
Wewe achana na kama yako.
Kaa.
Yangu haina shida.
Na mudu. Ndio.
Yangu haina shida.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ndio.
Tumeona vema tuje tukusalimie kidogo. Mimi naitwa Mchungaji Canon Mdugi, ni mshauri wa askofu.
Ndio.
Mimi ndiye katibu wa JMAT mkoa wa Morogoro.
Ndio. Maarufu.
Mwenyekiti amepata tatizo kidogo, anaugua.
Ndio, najua.
Anaugua na hata juzi alipumzishwa kidogo, kwa hiyo bahati mbaya hatutakuwa naye.
Ndio, ndio.
Mwenyekiti msaidizi pia naye amepata changamoto, ameitwa haraka. Kuna andiko ambalo alikuwa linaandika la wafadhili, sasa yeye anatakiwa aende atie sahihi, na sio hapa, ni Zanzibar.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo, kwa hiyo amekimbia huko. Lakini basi katibu nipo,
Ndio.
na huyu hapa ni katibu msaidizi anaitwa
Ndio.
Lukindo Kore.
Lukindo Kore, katibu msaidizi, katibu wa BAKWATA mkoa wa Morogoro. Tuko na baba pale kamati kuu, anaitwa mchungaji
Kama Monga.
anaitwa Jordan Kamamonga.
Ndio.
Tunaye pale mtunza hazina anaitwa Shehe
Yahya.
Watuta, anaitwa Shehe Yahaya Watuta. Ndio. Nimemrudisha tena huyu.
Ndio.
Sasa mimi ni mchungaji kiongozi wa dini, manake huwa naeleza ukweli yale yaliyoko ndani. Katibu wetu wa mkoa ni mtu ambaye anaipenda sana JMAT sana, sio kidogo,
Ndio. Ndio.
na amekuwa akionyesha ushirikiano nasi sana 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 sana, na nafikiri mheshimiwa pale atakuwa shahidi tulivyokuwa tunaandaa jambo hili, kati ya mahali ambapo tulikuwa tunaingia kwa haraka na kwa kupokelewa. Unajua kama umepokelewa mtu amependa unaona, na kama umepokelewa mahali mtu hapendi, ukiangalia tu unasema huyu hanitaki, anataka nitoke haraka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo basi nimeona ni vema kutambua kazi zake ambazo anazozifanya na jinsi anavyotuhudumia sisi wa JMAT.
Ndio, ndio. Shukrani.
Mheshimiwa, karibu sana Morogoro. Tumefurahi pia kukuona. Tumeonana mara nyingi kule ofisini. Leo mmekuja kwetu, karibuni sana. Morogoro huko Sanga.
Sanga.
Kwa hiyo ni mtu ambaye tunafahamiana vizuri. Kwa kifupi mimi nimemaliza, nilitaka tu kuzungumza hayo.
Sanga na katibu washaonana.
Ndio.
Labda mratibu hujawahi kukutana naye.
Kabisa.
Ni mratibu wetu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, balozi wa amani duniani.
Ndio.
Madam Fatuma Kikis.
Nimeona kwenye ratiba. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru sana. Basi
Ndio.
tujiandae na ratiba zilizopo.
Sawa sawa.
Tuwapokee wageni wetu, nadhani wengi wataingia kesho. Mwisho ufupi yuko chini?
Yuko chini. Yupo.
Basi tusimcheleweshe ili naye aweze kupata chumba chake.
Sawa sawa.
Sawa. Basi mimi nashukuru. Kama kuna jambo lolote, watendaji wapo.
Asante sana. Ndio. Sawa sawa. Asante sana kiongozi.
Naomba mizigo ya mratibu iko kwenye nani?
Iliyoko mbele yako ni kamati ya itifaki.
Ndio.
Inatusaidia sana. Mheshimiwa pamoja na mheshimiwa pale walipokuja, ndio kazi ambayo walitengeneza.
Sawa sawa.
Na ukiona hivi ujue ni kazi yao, na tunashukuru Mungu kwamba wameenda vizuri. Na sasa tunaye mwenyekiti basi atawatambulisha moja moja. Yupo mwenyekiti wa itifaki.
Ndio, ndio.
Nashukuru katibu. Tanzania yetu.
Amani kwanza.
Itifaki imezingatiwa. Mimi ni Happy Masale, mwenyekiti wa kamati ya itifaki mkoa wa Morogoro.
Tanzania yetu.
Amani kwanza.
Mimi naitwa Kauli Mbande, ni afisa itifaki mkoa wa Morogoro.
Tanzania yetu.
Amani kwanza.
Naitwa Fabian Thomas Kalinga, itifaki mkoa wa Morogoro.
Tanzania yetu.
Amani kwanza.
Naitwa Francisca Francis Shina, afisa itifaki wilaya ya Morogoro.
Tanzania yetu.
Amani kwanza.
Mimi naitwa Shabani Mkambara,
Afisa Itifaki Morogoro.
Basi niliona vyema muwafahamu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niwatambulishe hawa. Hapa tuna mameneja wawili wa hoteli hii.
Okay.
Meneja aliyokaa mkono wangu wa kulia wa kwanza ni meneja wa ukumbi na operations wa hoteli za Morena.
Ndio.
Anayefuata anaitwa Jafet, yeye ni meneja wa hoteli na utawala.
Tumeongea.
Ndio mlioongea na leo tupokea.
Tumeongea mheshimiwa.
Tumeongea sana.
Ndio mheshimiwa.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Mameneja anaitwa Mheshimiwa Sheikh Dr. Alhad Mussa Salum, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambaye pia ni balozi wa amani duniani kupitia tiketi ya UPF. Anayefuata anaitwa Mheshimiwa Fatuma Fred Kikits, ni mratibu wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ambaye pia ni balozi wa amani duniani kupitia tiketi ya wanawake IWPG. Mkono wangu anayekuja ni Ayubu Joseph Sanga.
Mimi wananifahamu.
Wanafahamu, lakini lazima nitambulishe itifaki yangu. Itifaki ni ya kwangu.
Sawa. Asante sana.
Anaitwa Ayub, Mheshimiwa Ayub Joseph Sanga, yeye ni mkurugenzi wa idara kuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Aliyeko hapa anaitwa Mheshimiwa Hamisi Mtonga, ni naibu mkurugenzi idara ya ulinzi, uwajibikaji, usalama na itifaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimetambulisha kwa nafasi ulionipa, asante.
Asante sana.
Asanteni sana na karibu sana.
Nashukuru bwana manager.
Karibuni sana.
Asante sana. Mimi rafiki yangu sana Edwin.
Okay, Edwin wa Dodoma.
Dodoma.
Ndio.
Fika Dodoma mimi ni Morena tu.
Kabisa, tunashukuru sana kwa hilo.
Sioni mahala pengine. Sasa na hapa mtakuwa mmeniambukiza.
Karibu sana.
Kwa nyumbani.
Na bosi, kwa kifupi, toka tumekuja siku ya kwanza alitupokea vizuri. Tukija basi tunakunywa chai tu, hata tukiwa 10 tunakunywaga chai free, hata leo tumekunywa chai free. Kwa hiyo ni heshima tu kubwa kwa sababu ya jumuiya yetu.
Mungu atawabariki bana.
Asante, karibu sana.
Basi tuko wageni wenu.
Sawa.
Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Asante.
Unatazama JMAT Online TV, Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania.